Mwenyekiti wa Utamaduni, Mila na Desturi mkoa wa Simiyu Buhimila Shala ametoa utabiri huo kwa niaba ya waganga wa tiba asili wakati wakimsimika uchifu kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu Edith Swebe kuwa Chifu Nshoma wa Mweli katika viwanja vya polisi Bariadi, huku akisisitiza amani.
Kwa sauti yangu yenye ujumbe mzito, Mama Samia Suluhu Hassan ndo rais wa nchi Tanzania, atachukua kiti cha kula nyingi sana. Mama huyu atachukua, narudia kusema kwamba atachukua kula nyingi sana na ndo rais wa Tanzania, mama aliyetukuka, mama mwenye huruma, mama mwenye uwezo. Kwanza ninaomba tuna kumkaribisha Simiyu aje. Akifika na utabiri wangu na wausema kwamba atachukua kiti kwa moyo mmoja ili kuingia mwaka mpya tarehe 1, Mama Samia ndo rais atakayebeba kula nyingi sana kwa Watanzania.
Na ndio maana tumeamua sasa kumsimika RPC kwa kuwa karibu sana sisi waganga. Ndio maana tunatabiri kama anavyoenda hivi, hata uchaguzi wa mwaka unaokuja utakuwa ni wa amani na utulivu. Sasa tumemweka ndugu yetu kuwa chifu kwa maana anajitahidi sana kutuunganisha sisi waganga.
Ni nani asiyeguswa na Mama Samia?
Leo tarehe 31 mwezi wa 12 2024 tunakusimika ndugu Edith Swebe RPC Simiyu kuwa chifu.
Kuanzia mwananchi wa chini mpaka kule juu. Mama hana ubaguzi, amepanua demokrasia, ndiyo maana kuna amani. Baada ya huyu mama kupanua demokrasia, ndiyo tukaona kwamba tuko na amani.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu ADC Swebe anawashukuru waganga wa tiba asili kwa kumpa utemi, yani Chifu Nshoma, huku akitoa angalizo.
Lakini pia nimekubali jina zuri ambalo mmenipa, mimi ni Nshoma.
Hapa rai yangu ni kwamba sasa nasimama kama mtemi kutoa maelekezo kwamba yametajwa hapa mambo kwamba wale waganga vishoka tutaanza nao, lakini wale waganga wenye nia njema na mapenzi ambao Mungu kawapa karama tutasimama nao, mvua inyeshe, jua liwaka, tutakwenda pamoja.
Waganga wa tiba asili wametoka wilaya Meatu, Itilima, Maswa, Busega na Bariadi.